Kama haujaangalia part 1 ya filamu yetu, tafadhali angalia hiyo ndio uendelee na hii ili usikose uhondo hata kidogo. Na hapo sasa tunaona kwamba kila mtu aliyekuwa anafanya kazi kwenye kampuni hii ya tax alikuwa na historia yake nzito hapo nyuma, na wengi wao walikuwa wameuliwa ndugu zao na nini. Hata yule binti Gaon alimpoteza dada yake mkubwa, na hiyo ndio ikamfanya na yeye aende akajiunge na hii kampuni ya Deluxe Tax Service. Na lengo lake lilikuwa ni kwamba akijiunga na hii Taxi Services atasaidia watu wengine kwa namna hiyo. Na Director Sancho ambaye yeye ndo anaangalia operation zote za kampuni hii ya taxi, na inaonekana kwamba wazazi wake yeye sasa waliuliwa kikatili sana, na alipoonana na muuaji alipatwa na hasira kubwa sana na akatamani amvamie yule muuaji. Baadaye polisi wakamzuia, lakini baada ya muda mfupi tu yule muuaji akaachiwa bwana. Na hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa kampuni ya Deluxe Taxi Service, na lengo lake lilikuwa ni kurudisha au kulipiza kisasi kwa wale waliowaua wazazi wake. Na kwa upande wa Dogi, yeye alikuwa jeshini bwana. Siku moja alivyorudi nyumbani kwao, alishangaa kumuona mama yake akiwa amelala chini, amefariki na ameuliwa kikatili vibaya mno. Na baadaye yule muuaji akawa amekamatwa. Na siku ambayo jamaa alikuwa anakamatwa, Dogi alikuwa na hasira nyingi sana alivyomuona yule jamaa na maumivu makali sana ya kumpoteza mama yake mzazi. Oya, jamaa akaanza kuwatandika polisi ili aweze kumfikia yule muuaji, akamfundisha adabu. Na wakati anasogea kule, polisi ikabidi wachukue ile teza wampige nayo ile shoti yani, wakamshoti ndo akaanguka chini. Na wakati huo kumbe bwana Sancho alikuwa anaangalia kila kitu, na stori ya Dogi ikawa imemwingia sana, na alisikia maumivu yote ambayo Dogi alikuwa anayasikia, kwa sababu na yeye ashawahi kuwa kwenye maumivu kama hayo. Na ndipo akaamua kumwajiri bwana Dogi kwenye kampuni yake ya taxi. Mwanzoni Dogi alikataa kwa sababu alijua kampuni ya Sancho ni kampuni ya taxi, yeye akawe dereva taxi, alikataa. Lakini baadaye bwana Sancho akatoa gazeti na kumuonyesha picha ya wazazi wake pamoja na yule muuaji aliyewaua wazazi wake, na akasema kwamba karibu tuje tusaidiane kulipiza visasi. Na ndipo Dogi akakubali. Na baada ya memba wote kujoin sasa, na hapo tunaona kwamba makao makuu ya kampuni yalikuwepo underground, yani sehemu ambayo imejificha vibaya. Walikuwa wanaingia wanashuka chini, na huko chini sasa walikuwa wanafanyia vikao vyao, lakini pia walikuwa wanaya fine tune magari yao, yani wanayatengeneza kwa namna wanavyotaka wao na kutwikitwiki baadhi ya vitu ili kuwa unique na kuwa suitable kwa ajili ya kazi zao. Na Gaon yeye alikuwa ni mtaalamu wa kompyuta, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhack na kutafuta habari muhimu za targets zao, yani wale watu ambao wanawatarget. Siku nyingine kazini kama kawaida, tunaona kwamba kuna jamaa mmoja aliyekuwa ni mbakaji wa watoto maarufu sana, akawa anaachiwa kutoka gerezani. Na akati anaachiwa kulikuwa kuna watu wengi na waandishi wengi sana nje ya gereza. Jamaa akawa anasujudu kuomba msamaha kwamba jamani, mnisamee, sitorudia tena. Na kwa kweli hakuna mtu hata mmoja aliyetaka huyu jamaa aachiwe. Watu walikasirishwa sana na kitendo cha kwamba huyu jamaa anaachiwa, wakaanza kuandamana, wanamrushia chupa ama vitu ya ovyo ovyo, yani hawataki kabisa aje duniani. Hadi baadaye jamaa akafanikiwa kuingia kwenye taxi, lakini tunagundua hapo kwamba hiyo taxi iliyombeba ni taxi ya Dogi. Baadaye magari ya waandishi wa habari nini wanaanza kumkimbizia bwana, wanamfukuza ili wamuoji yule mfungwa aka mbakaji. Na huyu bwana alikuwa anaitwa Ducho. Lakini wakati magari hayo yanakimbiza, kuna gari moja la waandishi wa habari likasimama katikati ya barabara, na tunagundua kwamba huyu mwendeshaji wa gari hili alikuwa anaitwa Jinin, ambaye amepaki hilo gari kuwazuia madereva wengine au wenyewe wanaendesha magari ya waandishi wa habari kusimama ili waache kuwafuatilia, yani kumfuatilia Dogi na taksi yake. Baadaye Ducho anagundua kwamba mbona unanipeleka ambako siko sasa, kwa sababu Dogi alikuwa amebadilisha ruti, sasa anaenda anayotaka yeye. Jamaa ikabidi atoe mkanda wake na kujaribu kumkaba bwana Dogi akati anaendelea kuendesha gari, kwa sababu alikuwa ameshashtuka kwamba huyu jamaa anaenda kuniteka au ananifanyia. Akati jamaa anafanya hicho kitendo, bwana Dogi akazuia ule mkanda kwa mkono wake na baadaye akamvuta Ducho mbele na kuanza kumtandika. Lakini Ducho akataka ku attack tena, akataka kumvamia jamaa, lakini Dogi akatoa peni na Kwenye mguu mshikaji. Lakini muda huo Deluxe Taxi ikawa imefika kwenye handaki bwana, ambako huko chini bwana akakutana na taxi nyingine ya Deluxe na yenyewe. Sasa Dogi akageuza taksi yake na alivyoigeuza akamkabidhi Sancho vitu bwana. Baadaye Kiangu pamoja na Jini wakabadilisha muonekano wa gari ya Dogi na kuondoa ile tagi ya taxi, ikawa kama gari ya kawaida tu kabisa, na namba plate number na yenyewe Dogi akaminya button, plate number na yenyewe ikabadilika na hakuna aliyeigundua hiyo gari tena. Na Duche alikuwa nyuma kule amelala. Baadaye wakampeleka moja kwa moja kwa Miss B ambaye alikuwa ni rais wa kampuni ya credit, na huyu bi mkubwa alikuwa ni gang member mkubwa sana na ni kiongozi wa hilo gang, alikuwa anaheshimika na kuogopewa sana. Na Miss Beck, yani Miss B, yeye ndiye peke yake alikuwa anaweza kudeal na yule mbakaji bwana. Na Sancho akaamua kumwacha kwenye mikono ya Miss Beck. Miss B alimchukua yule mbakaji na kumweka chini kwenye cage na hawezi kutoroka hata kidogo. Mbakaji alimlaumu sana Sancho na kumwambia, nitakuonyesha, nitakuonyesha, nitakuonyesha. Yaani umefungwa lakini bado unasema nitakuonyesha. Watu wengine sijui wanakuwa na akili gani. Lakini Sancho akasema, usijali, mimi ninamjua mwanao pamoja na wajukuu zako. Akasema tafadhali usiiguse familia yangu, na kuomba usiiguse hata kidogo, nitafanya chochote unachotaka, huku akiwa amepiga magoti hapo, ameshakuwa mpole ghafla. Lakini upande wa pili, mwendesha mashtaka mwanamke mmoja alikuwa anafuatilia kwa umakini sana upoteaji wa yule mbakaji. Baadaye akati anaendelea kufuatilia, akagundua kwamba taksi iliyombeba Duche, yani mbakaji, ni tofauti na taksi iliyotoka kwenye handaki, na akajua kabisa kwamba hapa hii kuna mchezo umechezwa na hawa bwana Deluxe Taxi hapa. Baadaye Hana yani akaamua kwenda moja kwa moja kwenye kituo cha taksi cha jirani ambako alikutana sura kwa uso na bwana Dogi. Na Hana alipofika pale aliona tu ni sehemu ya kawaida, yani kampuni ya kawaida tu ya taksi na nini, lakini bwana Dogi akamwambia, oya, ondoa gari yako hapa. Hana akawa anamuuliza maswali, Dogi alikuwa hajibu swali hata moja. Anamwambia ondoa gari lako hapa, unazuia wateja, unatuharibia biashara. Baadaye Sancho akatokea, akakuta hao wawili wanalumbana, akamchukua Hana na kwenda naye ofisini kwake moja kwa moja. Hana akatoa picha, video ya kwenye CCTV ya taxi, na alivyomuonyesha ile, amwambia hii gari imesajiliwa kwenye adresi hii hapa, lakini tulikuwa tunataka kujua imekuwaje hivi na hivi. Akamuuliza maswali mengi mengi, lakini bwana Sancho akamjibu kwamba I say, hii gari ni ya baba yangu. Sasa sikujua kwamba bado baba ameisajili kwenye address ya nyumbani kwangu. Lakini jamaa alitengeneza tengeneza tu ka story hapo kwa sababu baba yake alikuwa ameshafariki. Lakini Hana akamwambia Sancho kwamba shauri yako, utaingia kwenye matatizo makubwa endapo unanidanganya. Baadaye tunamuona Hana akiwa na bosi wake Mr. Jin, anamkasirikia sana Hana na kuanza kumfokea, kwa nini unakuwa unamdoubt Mr. Sancho, hutakiwi kabisa kumgusa. Na hapo tunajua kwamba huyu Mr. Jin na Mr. Sancho walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Na Mr. Jin akamwambia Hana kwamba uende ukamwombe msamaha Mr. Sancho haraka iwezekanavyo, na uache kuwa obsessed na hiyo kesi ya huyo mbakaji, na endapo utaliibua ili swala tena, kuwa tayari kwa matokeo yake utakayoyatengeneza. Baadaye tunamwona mwanamke mmoja anaitwa Maria ambaye anaonekana alikuwa kwenye maumivu makali sana na analia mno na anatembea kwenda kwenye daraja na yupo tayari kabisa kumaliza maisha yake. Akati amening'inia pale bwana, mara ndala yake ikaangukia kwenye maji. Anataka kujiua lakini anaogopa sana. Na ndala ilivyoangukia kwenye maji akapata wasiwasi mkubwa zaidi. Analia, machozi yanamtoka na akili yake yote inamwambia kwamba hatakiwi kufa, hataki kufa. Muda huo wakati anaendelea kujifikiria kujiua, mguu wake ukawa umekanyaga karatasi, na ile karatasi ilikuwa ni stika ya kutoka kwenye kampuni ya Deluxe Taxi ambao wanasema usijiue, lipiza kisasi, sisi tutakusaidia. Maria akachukua ile namba na kuipigia simu. Muda huo huo Dogi akatokea haraka na kumchukua bwana. Maria akamuuliza Dogi wakiwa ndani ya gari, tunaenda wapi? Dogi akamwambia usijali, tunaenda kulipiza kisasi. Na muda huo jamaa akawasha audio recorder ili aanze kumrekodi Maria na kumuuliza Maria ni nini kimetokea. Maria akaanza kuhadithia sasa. Na flashback inaonyesha kwamba Maria alikuwa kwenye kituo cha watoto yatima na akili yake ilikuwa ina matatizo kidogo. Ana miaka 18 lakini alikuwa yuko darasa la pili. Imagine una miaka 18 lakini uko darasa la pili, kwamba wewe uko slow sana, akili yake ilikuwa inafanya kazi taratibu. Baadaye akawa amefikia wakati wa kutafuta kazi na marafiki zake walikuwa ni bado watoto watoto, anawaaga pale, wanampa zawadi ya kikombe. Baadaye anakutana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni social worker, anamchukua na kwenda naye sehemu, anamwambia anampeleka kwenye kazi yake mpya na atakuwa anafanya kazi kwenye kiwanda, na kazi yake kubwa itakuwa ni kukaa kwenye kompyuta na kupiga kazi za kompyuta. Na Maria alikuwa excited sana kwa sababu alikuwa anawaza na anatamani sana kufanya kazi ili siku moja aje wanunulie zawadi marafiki zake, yani wale madogo madogo. Na alipofika pale bwana, akasign contract, yani mkataba, bila hata kusoma. Na mwanzoni kila kitu kilienda sawa. Hata meneja wake alikuwa ni mtu bora sana pale mwanzoni. Na Maria akamweleza namna gani ana uwezo mkubwa kwenye Excel, kwa sababu yeye alijua kazi zake zitakuwa kwenye kompyuta tu. Na baada ya kikao kumalizika, yule social worker, yule mama akawa ameondoka na kumwacha Maria pamoja na meneja wake. Na meneja akaanza kumzungusha around kumuonyesha. Baadaye meneja akamwambia, haya, osha samaki hao. Lakini Maria akasita, akamwambia meneja kwamba hapana, mi kazi yangu sio kuosha samaki, ni kufanya kazi kwenye kompyuta. Lakini meneja akamkazia na kumwambia, osha samaki, baadaye utafanya kazi za kompyuta. Lakini Maria akasema hapana bwana, mimi naogopa sana samaki. Lakini muda huo mmiliki wa kiwanda akawa amefika pale, na aliposikia kwamba Maria hawezi kufanya kazi za kuosha samaki akakasirika mno, akamvuta nywele Maria na kumsogeza kwenye dishi la samaki pale, akamdumbukiza mle ndani, akamwambia mpuzi wewe, hawa samaki ndiyo kazi yako. Akamtandika kibao mpaka Maria akaanguka chini, akazimia bwana. Jamaa hakuacha, akamchukua na kuanza kumtandika ovyo ovyo, anampiga na mabakuli mara na mavitu ya ovyo ovyo. Maria anabandikwa pale. Baadaye wakamchukua Maria na kumweka kwenye jaba ambalo lilikuwa lina baridi sana eneo lile walilomweka, kwenye chumba cha baridi. Na meneja ili ampunguzie joto aongeze baridi zaidi akamwagia na chumvi mlemle, afu akamfunika tena. Na juu ya lile pipa lililoingizwa mle ndani wakaweka kitu ili asije akatoka. Lakini baada ya muda fulani hivi wakataka kumchanganya zaidi bwana. Wakafungua lile pipa na kumwagia maji ya moto. Sasa imagine umetoka kwenye baridi kali mpaka umeganda, afu unamwagiwa maji ya moto ghafla. Maria akawa amezinduka na maumivu makali, akichanganya baridi na joto, yani si mchezo yani. Na ndipo Maria akakubali kufanya kazi, na alikuwa analia huku akiendelea kuwasafisha wale samaki. Siku moja Maria akafanikiwa kutoroka na akafanikiwa, akawaona polisi bwana, akaomba msaada. Polisi kumbe alikuwa ni mla rushwa, akambeba Maria na kumrudisha tena kule kule kiwandani. Oya, Maria akateswa vibaya mno, aliteswa mara mbili ya ile ya mara ya kwanza. Akawekwa tena kwenye pipa jingine, wakati polisi na bosi mkubwa wakawa wanakula pale pamoja nini, wanaenjoy wanafurahia. Baadaye polisi na yeye bwana akaenda kumwagia maji ya baridi zaidi na kumwambia kwamba huruhusiwi kukimbia hapa, chukulia kama hiki kiwanda ni nyumbani kwenu, huna uwezo wa kutoka hapa, hapa ni kuingia tu, kutoka hakuna. Na kufanya mambo yawe magumu zaidi, bwana meneja akamchukua Maria na kumuingiza kwenye chumba kingine bwana, ili ale mzigo bwana. Mwishowe akaishia kumbaka. Na hilo jambo lilimtesa sana Maria, kwa sababu hata sehemu ya kulala yenyewe alikuwa halali sehemu nzuri. Na kuna siku akawa amezimia kabisa, akabebwa kupelekwa hospitalini. Alipofika hospitalini na matibabu ya hapa na pale, akafanikiwa kuamka na kutoroka, akaenda mpaka darajani ili ajiue. Na muda huo sasa, baada ya bwana Dogi kupata taarifa zake zote, akamshusha sehemu ile ya game kama kawaida, ambapo anaenda kufanya instruction zote za kwenye game na kukubaliana na kila kitu ili kisasi kianze kulipa. Na baadaye Maria akaenda kucheza game, na kwenye screen kwa kunaonyesha kwamba je, unataka kulipiza kisasi kwa bosi wako pamoja na meneja? Na Maria akabofya button ya kwamba ndio, na team members wote wa kampuni ya tax wakawa wamepata message kwenye peja zao, na ndipo wakaondoka kwenye maeneo yao ya kawaida ya kazi wakaenda kule underground ambako ndo wanafanyia vikao vya kazi muhimu. Kiangu akasema, boss, tuache kutumia peja. Peja ni kama kalkuleta ndogo ambayo inakupa ujumbe fulani. Ulikuwa unatumika zamani sana, enzi hizo kuna simu za mezani. So unapata ujumbe kwenye peja, unaenda kupiga simu. Na jamaa akasema tuhamie kwenye smartphone kwa sababu hizi ni za zamani sana. Lakini Gaon akasema hapana, smartphone ziko riski sana kwa sababu tunaweza tukatrakiwa muda wowote. Inabidi tuendelee tu kutumia hizo peja. Baadaye timu nzima wakakaa na kuanza kusikiliza story ya Maria, na wakaanza kubandika picha walizoziprinti za meneja pamoja na mmiliki wa ile kampuni. Na bwana Sancho akasema kwamba ise hawa watu wawili walikuwa wanasifika kwamba ni watu wafanyakazi bora sana mjini hapa, na wamekuwa wakisaidiwa sana na polisi kwenye mambo mengi ya kiharifu, na ndio maana ni rahisi sana kwa hawa wawili kuzibaziba mambo yao kwa sababu wanafanya kazi na polisi kwa ukaribu mno. Na Gaon akasema kwa haraka sana tunatakiwa tuifanye kazi na kuonyesha jamii kwamba hawa wafanyabiashara ni wapuuzi tu. Na hapo hapo kazi mpya ikawa imeanza. Dogi akaingia kwenye taksi yake kwa ajili ya kuanza kazi, lakini pia na baadaye Gaon Kyangu pamoja na Jin wakawa wanaandaa vani yao na wenyewe ambayo wakaifanya kama food truck, yani gari ya kuuza chakula ili iwe rahisi wao kuingia pale kiwandani. Dogi naye akaanza kukifuatilia na kuangalia kile kiwanda kwa umakini zaidi. Baadaye bosi pamoja na meneja walipopata njaa, kumbe walikuwa wamenunua chakula kutoka kwenye gari lile la Gaon. Sasa waliponunua kile chakula wakakila, lakini kile chakula kilikuwa kimechanganya changanya humo na madawa fulani. Sasa jamaa walivyooda kile chakula kikaja haraka sana, wakawashukuru kwamba mmeleta kwa haraka, wakaanza kukibonda. Na muda huo sasa tunamuona Bwana Dogi akiwa anaruka ukuta na kuingia kiwandani moja kwa moja. Bosi pamoja na meneja walikuwa wamelewa mbaya, wamelala fofofo. Basi muda huo Bwana Dogi akaenda mpaka kwenye kompyuta akampa access Gaon ili aweze kuicontrol hiyo kompyuta ya meneja pamoja na simu ya meneja. Baada ya hapa na pale, Bwana Dogi akachukua simu ya meneja akaona picha za Maria akiwa anateswa. Oya, Dogi aliongeza hasira zaidi na kufikiria kufanya revenge kubwa kwa hawa wawili. Siku iliyofuata Bwana Dogi akaamka mapema, amekula suti za maana na kwenda pale kiwandani kama mteja. Akaenda moja kwa moja na kuanza kuangalia bidhaa, lakini mmiliki wa kiwanda akawa amefika pale na kumuona Bwana Dogi, akamwambia, vipi bwana, hatuja kuona ukiingia humu ndani, imekuwaje? Mbona umeingia haraka? Bwana Dogi akasmile bwana na kusema kwamba mimi ni mteja, nimekuja kuangalia bidhaa zenu, sasa vyakula vya samaki. Basi wakamkaribisha mpaka ofisini kwao nini, wakamkalisha kwenye meza, wakampa na kahawa. Basi wakati wanaendelea kuongea pale, Bwana Dogi akasema kwamba nimekuja, ninahitaji mapipa 5 ya samaki, nataka ninunue samaki. Akachukua ile briefcase yake na kuifungua, ambapo mle ndani kulikuwa kumejaa pesa za kutosha. Hao wawili walivyoona ile pesa walichanganyikiwa vibaya, wakasema oya, hayo madumu 50 tutayaleta ndani ya siku 2, lakini unatakiwa ulipe 50% advance ya kila kitu. Basi Bwana Dogi akakubaliana na hawa wawili, akasaini mkataba pale, lakini hawa wawili walikuwa hawajui ni nini kitakachotokea. Baadaye wakaenda kwenye store yao na kuangalia wale samaki waliowakausha kule ndani. Walishangaa kuona nusu ya mapipa yote ya samaki walikuwa wamekuwa infected. Sasa wakasema inabidi ifanyike kazi kubwa ya kuwachagua samaki. Lakini hapo tunagundua kwamba hawa jamaa au samaki wenyewe kumbe walikuwa wana import kimagendo kutoka nchi za nje, na wakawa wanasema hii ni brand ya Korea, wanabadilisha lebo na nini, wanabandika na wanaandika made in Korea ili tu wapate faida kubwa zaidi. Lakini kumbe kila kitu walichokuwa wanakiongea kule walikuwa wanasikiwa bwana. Wakati binti yetu Gauni huku akiwa kwenye gari anawasikiliza kila kitu wanachokizungumza na kuwarekodi. Basi baadaye meneja pamoja na bosi kubwa wakawa wameenda moja kwa moja kwa yule mama recruiter na wakamwambia, ndugu yetu, tafadhali usituletee watu wengine kama Maria ambao wanatoroka kila siku, na tunataka utuletee watu watakaofanya kazi kama mbwa, watakaowatumikisha vibaya vibaya. Yule mama akamwambia, tatizo lenu na ninyi mko very selective. Akasema ndio, tunataka watu wanaoweza kufanya kazi bila kupumzika, tunaoweza tukawa control namna tunaotaka sisi, kwa sababu Maria amewasumbua sana. Lakini yule mama akasema, Maria kuna siku alini contact, inawezekana akani contact tena, lakini contact tena basi nitamuunganisha moja kwa moja ili mumkamate. Lakini kumbe maneno yote waliokuwa wanaongea pale na uhuni wao, kwa sababu huyu mama naye akasema mniongezee malipo sijui na nini, na huyu mama alikuwa ni mtumishi wa serikali kabisa, unajua, alafu anafanya kazi za magendo. Kumbe walikuwa wanasikilizwa na timu ya Deluxe Tax, wanasikilizwa vizuri mno bila wao kujua. Na kumbe tunajua kabisa kwamba huyu mama alivyomchukua Maria kule akampeleka pale kiwandani, mshahara wa Maria wote nusu yake anachukua yeye. Lakini hata hivyo Maria muda wote ambao amesha kufanya kazi pale hajawahi kupata mshahara hata siku moja. Maana yake huyu mama anakula hela ya Maria na wanafanya kazi wengine wote ambao washawahi kuwapeleka pale. Yaani kwa mfano wewe unakubaliana mshahara na mimi, halafu mimi nakwenda kufanya kazi, wewe unachukua nusu ya mshahara wangu bila hata mimi kujua. Baadaye sasa Sancho akajifanya naye ni mteja, akaenda kwenye ile kampuni ya insurance ambako yule mama ndiko anakofanya kazi na ndio mipango yake yote anaifanyia kupitia kampuni hiyo. Na Sancho alivyokaa kikao na yule mama bwana, akaongea pale akasema, nimeridhishwa kweli na maneno yako, basi nitakutembelea tena siku nyingine. Yule mama akatoka akaa anasubiri taxi pale nje. Sancho akamuona mama na akamwambia, usijali, usiombe taxi, mimi nitakupa lift tu. Na yule mama akamuuliza, vipi, umefikiria kuhusu insurance sasa kwamba utakata insurance yako? Lakini Sancho akasema kwamba tutadiscuss hayo tukiwa ndani ya gari. Lakini alivyoingia tu kwenye gari bwana, wakamtia shoti na kumzimisha pale, wakamvalisha na likofia ili watu wasije wakamuona, wakamziba na macho kabisa. Baadaye alivyoinuka yule mama akaanza tena kulalamika, mnanipeleka wapi? Mimi ni mfanyakazi tu wa serikalini, ni social worker, naomba mniache, naomba mniache. Lakini Sancho akasema usijali, tunakupeleka kiwandani, utakuwa salama. Lakini walivyoona kwamba jamaa Huyu bi mkubwa anawazingua zaidi, wakamtia shoti nyingine akazimia tena. Na baada ya kupata kila kitu anachokitaka bwana, akaenda sehemu na kuitia mafuta gari yake na kuichoma moto ili kupoteza ushahidi bwana. Baadaye tunamuona Sancho akipeleka pesa kwa Miss Becky kama malipo ya kazi aliyomsaidia. Lakini upande wa pili tunaona pia meneja pamoja na bosi wake bwana tayari wamekusanya mapipa 50 ya samaki na wanayapeleka kiwandani bwana. Yamefika kutoka nchi nyingine, unajua tena walikuwa wanafanya magendo. Lakini kabla hajaondoka hata bandarini bwana, kuna mtu ameficha na maski usoni akatokea mbele yao na kusimamisha gari lao. Jamaa wakashuka na silaha kuja kufight huku nje, wakaanza kudunguana pale. Wakati wanapigana pale bwana, Bwana Dogi alimlusha meneja hewani kama karatasi, akatua akaangukia shingo, na ule mpango ukawa umeshindwa kufanikiwa. Siku inayofuata bwana Dogi tena akaenda ofisini pale asubuhi, jamaa akiwa anaugulia shingo yake, na akamwambia kwamba sikilizeni, ninataka kuongeza mapipa mengine 20. Akazidi kuwachanganya, akasema na msipo meet deadline mtanilipa. Akafungua tena briefcase na kuwapa 50% tena. Baada ya Dogi kumalizana pale, akawa ameondoka bwana. Na bosi mkubwa akampigia yule askari, kwa sababu yule askari alikuwa amejua Maria yuko wapi, na ilibidi waonane sasa ili amuonyeshe na kumpa direction za Maria yuko wapi. Lakini kumbuka hawa wanafuatiliwa kwenye simu yao, so Dogi akapewa taarifa kwamba amfuatilie yule askari. Akachukua lichuma hivi lingao akaweka mbele ya gari yake bwana, akaanza kumfuatilia askari nyuma nyuma, wakati askari anaenda kiwandani kuonana na bosi kubwa. Oya, Dogi alimgonga yule askari, akamgonga vibaya mno, gari ya askari ikaanguka vibaya vibaya. Baadaye Dogi akaenda akachukua black box, yani kile kifaa ambacho kinakusanya data mle ambazo zingekuwa msaada kwake, akasepa. Je, unataka kujua ni nini kinachoendelea kwenye filamu hii? Usisahau kusubscribe.